Moja kati ya stori kubwa ya entertainment nchini Tanzania ni kuhusiana na Harmonize kwenda kanisani kwa Pastor Tony Kapola, na alienda kanisani kwa pastor huyo Jumapili iliyopita. Maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na imani ya Harmonize kwa sababu Harmonize ni Muislamu na tunatambua jina lake anaitwa Rajabu. So kuonekana kanisani imezua maneno mengi sana, wengine wakiwa wanasema kwamba kwenda kule kwa Harmonize ni kwa sababu amelipwa pesa, lakini Harmonize alikuja akakanusha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story na kusema kwamba hajaenda kule kwa sababu analipwa na hakuna kanisa ambalo linaweza kumlipa yeye. Lakini pia kitu kingine ambacho Harmonize alisisitiza ni kwamba yeye ni Muislamu na ataendelea kwenda makanisani, kwenye yale makanisa ambayo yanawafunza watu kujua Mungu au makanisa ya kweli, nizungumze hivyo. So maneno yakawa ni mengi sana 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 sana, na wengi wakiona kwamba si sahihi kwa imani yake Harmonize kwenda kanisani kwa sababu yeye ni Muislamu. Nikasema Simba ni mcheki Shehe wa mkoa wa Kilimanjaro Mlewa Shaban azungumze kuhusiana na hili la Harmonize kwenda kanisani na kuombewa yeye kama Muislamu, kuna ubaya wowote? Atanyosha maelezo hapa. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje?
Ubaya upo ambao ni pale mtu anapotoka kwenye imani yake kwamba hana au hana imani hiyo imani anayoiamini, ndio maana mtu anatafuta imani nyingine akienda kuombewa. Kwa hiyo ubaya upo na automatically anakuwa tayari amesha, kwa maana amesha imani aliyokuwepo kenda kwenye imani nyingine. Toka hapo Uislamu wake na wasiwasi, maana Muislamu hawi na sifa kama alizonazo yule, mara katoga masikio, mara kametoga pua, ametia vipuli, mara hivi, fanya mambo ya ajabu ajabu mengi tu. Alafu bado pamoja na kuwa na imani dhaifu kiasi hicho, bado tu anaanza kuhangaika kwenye imani yake, hatulii. Sasa sisi tunasema unapokuwa umekuwa na imani yako, simama kwenye imani yako, ila hukatazi kushirikiana na watu wa imani nyingine, kwa sababu ni binadamu wenzako, mnaishi pamoja, mmezaliana, pengine ni ndugu, mnakutana katika nasabu na kadhalika. Kwa hiyo kwa upande wa huyu moja kwa moja ni vibaya, ni haifai, kwa sababu amejiingiza kwenye imani ambayo sio. Sijui unanielewa vizuri sana.
Ya, na kuelewa. Kwa mfano wale ambao wanasema kwamba Mungu ni mmoja, kwa hiyo huku na nikienda msikitini sawa, nikienda kanisani sawa, mimi huyo huyo Mungu ni mmoja, kwamba haina shida. Unawaambia nini kwa namna moja ama nyingine?
Ni makosa katika taratibu za imani na itikadi. Lazima uwe unaitakidi kitu kimoja. Nakupa mfano mmoja tu hai. Wewe huwezi kuwa CCM alafu ukaonekana uko kwenye mikutano ya Chadema unahutubia, unawapinga wale CCM wenzako. Kesho unaonekana CCM unawapinga Chadema. Naomba uniambie hapo, huyo mtu atakuwa amesimama wapi? Ndiyo sawa sawa na mtu wa dini. Ukiwa Mkristo, kuwa Mkristo, simama kwenye imani yako. Ukiwa Muislamu, kuwa Muislamu, simama kwenye imani yako unayoiamini. Ukiwa ni Muislamu alafu ukawa bado unaamini tena kwenye Ukristo, maana yake wewe si Muislamu, unaamini kule kwenye Ukristo. Hatuwezi kusema kwamba kwa kuwa yeye ni Muislamu sasa mimi Muislamu tu sina neno, nimekwenda tu kuombewa. Kuombewa kupitia imani ipi? Kwa sababu kuombewa ni ibada. Wewe unafanya ibada gani ambayo inakuonesha kwamba wewe upo kwenye ibada hiyo?
Kwa upande wa Harmonize sasa, ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kiimani vizuri kabisa, kwa sababu umesema ni si Muislam sasa, kwa sababu ameritadi, ametoka kwenye imani yake, ili aweze kurudi kwenye imani yake vizuri, kama anapenda yeye atakuwa ni Muislamu, ili arudi kwenye Uislamu wake vizuri, anatakiwa kufanya nini?
Kwanza huyo Harmonize huyo ameshakuwa na madoadoa mengi sana. Ameshaleta mtafaruku hapa nchini kwa kusema Mungu ni mwanamke.
Kwenye nini?
Huyo huyo Harmonize huyo. Watu wakapambana naye we mpaka akaomba msamaha na kusema hakukusudia hivyo. Sasa hivi ameshaanzisha tafaruku nyingine, mtafaruku mwingine. Sasa huyu anaonekana kabisa haijui dini. Hiyo imani anayoisimamia inaonekana yeye haifahamu vizuri. Mimi ninachoshauri kwanza, hebu aisome imani yake alionayo kwanza, aijue vizuri imani yake, kwa sababu kesho ataibuka na jingine tena ambalo linafanana na hilo. Na unajua hawa wasanii au watu wanaojiita masuperstar wanasikilizwa sana, wanaangaliwa sana, wanaathiri sana watu kwa sababu ya ule ustaa wao. Kwa Hiyo mimi ninachoshauri si yeye tu, na hata mwingine ambaye anatayataya hatulii kwenye imani yake, aisome imani yake vizuri ili atulie kwenye imani yake. Baada ya hapo arudi kwenye shahada, ashuhudie upya, kwa sababu yeye ametoka kwenye Uislamu baada ya kuacha imani yake akaingia kwenye imani nyingine.
Umemsikiliza Sheikh Mlewa Shabani vizuri kabisa. Huu ni Sheikh Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, amezungumza vitu vingi kuhusu Harmonize. Najua pia kwa upande wako wewe una mengi ambayo unatamani kuya comment. Dropisha comment yako kupitia uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtema wako nangu mnasemaje? Ni cheki IG kwa jina la Sadi TZ_official.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.